Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tunzo hizo Farouk Karim amesema tunzo hizo zitahusisha kazi katika maeneo matano ikiwemo uandishi wa habari za uchumi wa buluu unaomhusisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, uandishi wa habari za jinsia utakaomhusisha mke wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mama Mariam Mwinyi, uandishi wa habari za rushwa na uwajibikaji utahusisha Taasisi ya Kupambana na Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar ZAECA, uandishi wa habari wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa unaomhusisha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa awamu ya 8 marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na uandishi wa habari wa kulipa kodi unaohusisha Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB.
Kwa hivyo sasa sisi ni kuzungumzia masuala ya rushwa kwa kushirikisha ZAECA, labda kusema kwamba ZAECA ipewe meno zaidi, ZAECA labda haina meno. These are the things ambayo kuangalia. Sasa tuzo hizi haina maana kwamba zitakwenda bure, maana nikasema mzifanyie kazi. Tunakwenda mbio na mbio hiyo inshallah tutafanikiwa, lakini yule ambaye atashinda tuzo hiyo haondoki mtupu. Hiyo tunahakikisha haondoki mtupu. Tutampa special award ya kufurahia kutokana na ile tuzo ambayo mwenyewe anaweza kuweka nyumbani au ofisini kwake, lakini itaondoka na bahasha nzito.
Ameeleza kuwa kupitia tunzo hizo kamati inawaalika waandishi wa habari wote wa Zanzibar kushiriki katika maadhimisho hayo na kuwasilisha kwa wakati. Sambamba na hayo, amefahamisha kuwa ni lazima kwa washiriki hao kuhakikisha kuwa vipindi vya radio, TV za mtandaoni na TV za kawaida zisizidi dakika 30.
Namba moja, ubora wa kazi iliyowasilishwa. Ubora wa kazi, quality and standard ile. Upekee wa mada, hiyo namba 2. Namba 3, umuhimu wa kuzingatia uwiano sawa wa jinsia. Namba 4, vyanzo vingi vya habari vilivyojitawanya. Namba 5, ubunifu wa mada husika. Namba 6, matokeo baada ya kutoka habari au kipindi hicho, impact yake kwa jamii, ile taarifa imeleta faida gani au impact gani kwa jamii imeweza kuipata ile habari. Uwasilishaji wa mada husika, namba 7. Mpangilio wa mada, namba 8. Ufasaha na mtiririko wa lugha, nayo pia ni muhimu.
Maadhimisho ya siku ya uhuru wa habari duniani mwaka huu Zanzibar yatafanyika Mei 23 kutokana na kuangukia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amur Khamis, ZCTV Habari.